Wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana kufanikiwa kutangaza umalizwaji wa tiketi zote 60,000 ambazo zilikuwa zinahitajika kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa katika sherehe zao za Simba Day. Mambo mengi yalizungumzwa, mabango mengi yakipelekwa kwa upande wa watani wao wa jadi ambao ni Yanga, wengi wakizungumza namna ambavyo Yanga mashabiki zao hawajitoi katika ununuaji wa tiketi. Sio mara ya kwanza bali mara nyingi zaidi. Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa ni watu ambao wakivunja rekodi. Msimu uliopita walivunja rekodi ya kuuza tiketi zote kabla ya siku mbili, lakini msimu huu tena hapo jana wamevunja rekodi ya kuuza tiketi zote kabla ya siku tatu tukio la Simba Day liweze kufanyika. Hivyo mengi yakizungumzwa, Yanga wakitupiwa maneno kwa namna ya tofauti, kila mmoja ambavyo alikuwa anasikia kutupiwa wengi, mfano wakizungumza kwamba Young Africans mashabiki zao wamezoea kuingizwa bure uwanjani, huku wengi pia wakizungumza na kudai kwamba Yanga wanapenda sherehe kama vile wakihitajika kwenda kunywa supu, maana kumekuwa kuna utaratibu wa Yanga kuwaita mashabiki zao kwenda pale makao makuu na kuweza kupata supu kwa pamoja, hivyo au mambo yameweza kutokea kama hivyo, lakini kilichokuja kuzungumzwa ndo hicha hapo masuala ya supu. Na Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa wananchi Young Africans, ameweza kuzungumza kuhusiana na hilo na amesema kwa sasa mwitikio kwa mashabiki wa ununuaji wa tiketi ni mkubwa sana, hivyo mambo yako vizuri kwa upande wao, na amewajibu watu ambao wanadai Yanga wanapenda masuala ya supu, na ameweka wazi kwamba hawawezi kuacha kujipa furaha kwa sababu ya maneno ya watu, hivyo mipango yao ya supu itaendelea kama kawaida, haitaishia hapo. Na amesema Jumamosi watapata supu na Jumapili pia watapata supu kama kawaida, ila hawawezi kusikiliza maneno ya watu, wao lazima waweze kujipa furaha. Ndio kitu ambacho amekizungumza Ali Shabani Kamwe na kuwaponda wale ambao wanawasema vibaya Yanga. Na hivyo kwa namna ambavyo inaonekana mwitikio umekuwa ni mkubwa na muda wote tutarajie kuona sold out kwa upande wa Young Africans pia, kwa sababu VVIP tayari ni sold out, lakini pia wameweza kutangaza VIP na yenyewe tayari iko sold out, bado machungwa pamoja na mzunguko. Hivyo kwa kasi ambayo Ali Shabani Kamwe amezungumza tunasema kwamba wameamka sana kwa sasa hivi mashabiki katika ununuaji wa tiketi, na leo Young Africans wameweza kufanya surprise ya kumchukua mwanamuziki tunamzungumzia Meja Kunta akiwa ni shabiki wa Simba na kumleta kwao kama Yanga, na ataweza kuperform siku ya Yanga Day. Mambo yako hivyo kwa upande huo, mengi yakiendelea kujitokeza. Kubwa zaidi tu ni kuendelea kuzichagiza kuelekea sikukuu zao. Tunazungumza Simba Day pamoja na Young Africans ambao ni siku ya wananchi kwa upande wao. Kila mmoja anataka kufanya tukio lao kuwa bora zaidi kuliko hata la mwingine. Ndio mapambano yanaendelea kwa hawa Kulwa na Doto, kila mmoja anatamani yake timu yake iweze kufanya vizuri kwa kiwango hicho. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Kubwa zaidi utatujuza tu kwa mambo ambayo yanaendelea, lakini usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa waraka zaidi. Na asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.